Ebana, hapa ni Jumapili ya kwanza ambayo Kajala akawashangaza mashabiki zake, yani vile ambavyo hawajamzoea. Ni kama Makonde ameanza kumharibu hivi Kajala. Unajua Kajala bwana, pamoja na mbanga zake zote ambazo anazifanya, lakini amekuwa ni mtu wa kanisani sana. Yani achana na utundu wote ambao amekuwa anaufanya na vitu kama hizo hapo, lakini ni mwanamke ambaye yuko na hofu ya Mwenyezi Mungu sana. Hapo nyuma tulianza kusikia story mingi sana sana sana, yani kwamba Makonde pia anataka kubadili dini na vitu kama hizo hapo, na tukawa tunategemea pia kuendelea kuona Kajala akiendelea na mfumo wake wa ibada, lakini baada ya kuwa na Makonde watu tumekuwa tunaogopa sana kwamba isije ikawa Uislamu tena umeanza kumvuta Kajala, kama ambavyo tuliambiwa Harmonize anavutwa na Kajala kuja kwenye dini yake, na tukaona ameanza mpaka kumnunulia marodhari. Tukasikia pia amebadili dini, amejaribu kubadili jina kabla ya kubadili dini. Dini hajaikubali kama amechange, lakini alikuwa na jina fulani hivi la Kikristo Harmonize ambalo lilianza kuwapa wasiwasi watu kwamba huenda mwamba atachange dini kwa sababu ya mwanamke ambaye amekuwa akimpenda kumpambania siku zote. Lakini watu wanasema maybe mwanaume aliahirisha kubadili dini baada ya kuwa na amempata aliyekuwa anampambania. Kwa mfano, unadhani Harmonize sasa hivi anaweza kuongeza range kwa ajili ya Kajala wakati ameshampata? Yani hii inaitwa game is over au vipi bwana? Bwana, sawa sana sana. Jogoo mwenyewe huwa anakimbiza tetea, kuna muda anafika anasimama, akiona tetea haelewi mikato anafukuza sana, afu anaendelea kukimbia na kuaga sound. Sema fresh pia, inawezekana nimesahau kusalimiana na nyinyi ndugu zangu. Mimi nimeanza na habari hiyo hapo muhimu kabisa. Niko na vitu kibao vya kukujuza na ni kwa nini leo Kajala anazungumziwa hivi. Sharati zangu kibao zikufikia popote ambapo unaitizama Hot Chamber sasa hivi. Ikiwa ni home, umechill, uko na smartphone yako fresh. Kama ni nje ya TZA Tanzania itakuwa poa sana pia. Najua niko na wanangu kibao kutokea +254 Kenya. Jumapili fulani hivi wanangu mnaenjoy kutokea pande hizo. Maeneo gani sasa hivi? Maybe uko na kinywaji chako baridi. Kama siku yako ndio kwanza ijaenda poa, mwamini Mwenyezi Mungu hajai kumwacha mja wake. Lakini pia inawezekana leo ndio ile siku ambayo uko na furaha ya kutosha baada ya kupambana na maisha ile kinoma noma. Make sure that pia unazungumza na Mwenyezi Mungu ukipata, sio unamkumbuka wakati wa majanga tu ndugu yangu. Hii hapa ni Jumapili fulani fresh Sunday ambayo inabidi pia tukumbushane wajibu wetu kwa Mwenyezi Mungu bana. Vipi tukiwa kama vijana ambao tunalipambania taifa letu kutokea UG Uganda, see you wanangu, Rwanda, najua tuko wa kutosha, yani wa kushato, bila kusahau Burundi, lakini pia niko na wanangu wa kutosha kutokea Oman kule UK. Bwana, niko na wanangu pia kutosha kutokea Ghana, wanaitizama sana tu Hot Chamber. In short, Hot Chamber iko all over the world. So ukihitaji habari za nyumbani, make sure that uko na Chamarawana, uko na smartphone yako popote ambapo utakaa, sisi tunakufikishia habari za masuperstar wako kutoka hapa Bongo Tanzania, lakini pia bila kusahau East Africa na duniani kiujumla. Bwana bwana, itoshe sisi kusalimiana. Kajala kwa mara kwanza leo baada ya kupita kwa muda mrefu kidogo, nafikiri kama miezi kadhaa hivi, hatujawahi kumwona Kajala akijihusisha na mambo ya kikanisa. Na mwanzo tulizoea kila ikifika Jumapili anaposti picha ambayo inamuonyesha akiwa anaelekea kanisani ama amesimama nje ya nyumba, lakini akiwa amevalia kodi fulani hivi za kistaarabu, yeye yuko tayari kwa ajili ya kwenda kanisani. Lakini time hii hapa imekuwa tofauti, muda kidogo umepita, and that's why ukipita kwenye ukurasa wake Instagram pale utaona wabongo kama ananungunika hivi kwamba do Kajala, mbona kama Mr. Kikohozi kakubadilisha sana. Usije wewe bwana ukaanza kupuliza kidogo, itakuwa sound ya Kajala kupuliza. Wewe mwanangu, comment kali sana hii mwanangu. Sawa bwana, kuna mwanangu kaniandikia hiyo comment hapo chini kwenye ukurasa wa Kajala pale, ameiandika hivyo, yeye anamaanisha kwamba bwana bwana, naogopa dada yetu usije ukaanza kupuliza kijiti time hii, kwa sababu kwa Mungu hatukoni tena ukienda church. Maybe amekuwa anaenda wanangu hatuposti tu, lakini hapana, Kajala mtu mkubwa bwana, akiendaga church hata wadau huaga tunaona wanapiga picha, wanatuma zile za wizi, wanasema Kajala yuko church leo. Sasa hivi imekuwa tofauti na Harmonize, lakini pia Makonde alituahidi kwamba hatothubutu kumfanya Kajala abadili dini, yani kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu, hata kama yeye mwenyewe pia Ataendelea kubaki kwenye dini yake ya Kiislamu, lakini Kajala atabaki na dini yake ya Kiislamu. In short, Harmonize alituahidi kwamba yeye anachokiamini, wote sisi tunampigania Mwenyezi Mungu, shida yetu yote ni kwenda mbinguni. So kwa nini amkataze mtoto mzuri Kajala eti kuacha kwenda kanisani aanze kwenda kuswali? We Kajala, congratulations mingi kwako madam kwa kuupiga mwingi leo na umeenda kanisani. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber na sign out kidogo, naenda kumwagilia moyo. See you next time.